E bana, mambo vipi? Katika moja kati ya story ambazo sasa hivi ziko popping ni kuhusiana na Ibraah kuweza kufikisha watazamaji ama wasikilizaji katika Boomplay milioni 4, ambako pia juzi takwimu ziliweza kutoka yeye hapo kuweza kufikisha wasikilizaji milioni 5 kupitia Audiomack. That's why nimekueleza kwamba movement sasa hivi za kijana huyu Ibraah kutoka Konde Music Worldwide ni nzito sasa hivi. Yes, tunasema kwamba for the future atakuwa ni msanii ambaye hawezi kushikika tena kwa haraka kwa sababu ya movement ambazo anazifanya na hatua kubwa ambazo tunaziona kutoka kwake. By the way, tunazidi kumchambua vizuri sana Ibraah huyo Konde Music Worldwide according to movement ambazo anazifanya, lakini pia tunazidi kumdiscuss vizuri zaidi kuhusiana na namna ambavyo anazidi kupanda chart kila itopo leo na ukubwa wake tunazidi kuona kwenye industry as the day goes. By the way, yuko zake sasa hivi na Harmonize anazidi kula good time, lakini akizidi kumtengeneza basi aweze kukaa mkao vile ambavyo anataka aweze kukaa. Siku chache tu tuliweza kuona hizo jumla ya wasikilizaji milioni 5 kupitia Audiomack. Kwa hiyo kila kuchwao tunasema Ibraah anazidi kuonyesha ukomavu zaidi kwenye mziki wake. Ukikaa ukichunguza kwa umakini zaidi utakuta grafu yake kimziki inapanda kwa kasi sana. Na kama ataendelea na juhudi hizi basi huenda akazidi kuipeperusha vyema bendera ya Konde Gang na taifa kwa ujumla, yani flavor yetu ya Bongo. So tuhakikishe kwamba kijana anatimiza ndoto zake kwa kumsupport. Tusibezi kwa msanii huyu tu mmoja wala makundi, lakini tuhakikishe kwamba tuna wasanii na tunawasupport jinsi ambavyo wanakuwa wanajitahidi, wasanii hawa chipukizi wa kizazi kipya ambao wanajitahidi sana sasa hivi kwa hali ya juu na wanazidi kufanya vizuri ikija kwenye masuala ya industry, sana sana kwenye mziki, lakini na kote huko ambako wao wanapenda kutuwakilisha vizuri. Mimi ni entertainer wako Aniana. Hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn notification. Nimekueleza JR Online TV nyumbani kwanza, Instagram, Facebook na Twitter unatufuatilia na tunapatikana kama JR Online Tanzania. Bye bye.